Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi, ya Rabbi, birahmatika alwasi'ati ummana fakina sharra ma ahammana wa ghammana wa ala al-imani kamili wal kitabi was sunnati tawaffana wa anta radin anna. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah idha jamaa Allahu al-awwalina wal akhirina limiqati yawmin ma'lum nada munadin min qibali Allahi ta'ala ya ahla al-mawqifi hadha yawmuddin hadha yawmul fasli alladhi kuntum bihi tukadhibun ayuha al-madhlumu takallam wa ayuha adh-dhalimu la tatakallam. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana Muhammadur Rasulullah yunadi ala al-ummati wa yaqul kullukum yadkhulul jannata illa man aba. Faqila wa man ya'ba ya Rasul Allah? Faqala al-habibu al-Mustafa man ata'ani dakhala al-jannata wa man asani faqad aba. Sayyidi Abul Qasim ya Rasul Allah akrim bi khalqi nabiyyin zanahu khuluqun bil hilmi muttasifun bil husni muttasimi ka'annahu wa huwa fardun fi jalalatihi fi askarin hina talkahu wa fi hashami. Salli alayka Allah, salli alayka Allah ya alam al-huda mahabbat an-nasaim wa ma nahat ala al-aik al-hamaim faya humat al-islam wa hurras al-aqida usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Ayuha al-ikhwa, man ahabba liqa'a Allahi ahabba Allahu liqa'ahu wa man kariha liqa'a Allah kariha Allahu liqa'ahu. Ama watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia kheri Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni kama vile ambavyo nilistahiki nafsi yangu kuihusia jambo zima la kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Nahnu al'ana fi sanatin 1444 alhijriya. Watukufu wa Kiislamu, sasa hivi Waislamu tupo katika mwaka wa 1444 katika miaka au tarehe alislamia. Tumeingia katika mwaka mpya wa Kiislamu. Wa nahnu fi Muharram, tuko katika mwezi wa Muharram ambao ndiyo mwezi wa kwanza kwa mujibu wa tarehe ya Kiislamu. Kizungu tungesema ni Januari. Inna fil ayami au inna fi tarikhi ayaman kaannama kutibat fihi bihurufi min nuri ala safahati min dhahabi. Katika historia ya Kiislamu, tarehe ya Kiislamu, kuna siku ambazo katika historia kama kwamba zimeandikwa kwa harufi za nuru kwenye karatasi ya dhahabu. Katika historia ya Kiislamu kuna masiku ambayo yanatofautiana na masiku mengine, ule utofauti wake kama kwamba labda ikiwa siku zimeandikwa kwenye karatasi, basi hizo siku hizo kama kwamba zimeandikwa kwa wino wa nuru kwenye karatasi za dhahabu, ili itafautiane na siku nyingine. Nahnu fi Muharram, sisi tupo katika mwezi wa Muharram. Wa fil Muharrami fihi yawmun yusamma yawmu Ashura, katika mwezi huu tulionao wa Muharram kuna siku yaitwa yauma Ashura, siku ya kumi. Siku ya kumi. Hadha yaumun kutibat fihi bihurufi min nurin ala safahati min dhahabi.
Siku kama hii kama kwamba imeandikwa kwa harufu za nuru kwenye karatasi ya dhahabu. Siku ya Ashura ni siku ambayo ina historia kubwa sana. Ashura yusamma yaumu najatin wa yauma tadhiyatin wa jihad. Siku ya Ashura ambayo inapatikana mwezi 10 katika mwezi huu tulionao, siku hii inaitwa siku ya uokovu na siku ya jihadi. Limadha kana kadhalik? Ilikuwa kuwaje mpaka ikaitwa siku ikapata jina la kwamba siku ya uokovu na siku ya jihadi? Fa kaifa kana dhalika kadhalik? Amma yauma najatin, ama imeitwa siku ya uokovu liannahu yauma alladhi naja Allahu Musa min Fir'auna fasamahu Musa wasamathu banu Israil. وقال الحبيب المصطفى عندما قدم المدينة ووجد اليهود يصوم هذا اليوم بعد سؤالهم ماذا هذا اليوم، فقالوا هذا يوم الذي نجى الله موسى من فرعون. فقال الحبيب المصطفى أنا أولى بموسى منكم، فصامه الحبيب المصطفى. Siku ya uokovu ni siku ambayo ameokolewa Nabii Musa alayhi salam na Waisraeli waliomuamini yeye kutokana na Firauna na jeshi lake. Ndiyo siku ambayo Firauna aliangamizwa na jeshi lake, akaokolewa Nabii Musa alayhi salam pamoja na wale waliomfuata yeye. Kwa hiyo Musa akawa anafunga ile siku kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile kitendo cha kuokolewa yeye na watu wake na mateso na idhlali aliyokuwa akiipata kwa Firauna na majeshi yake. Akawa anamshukuru Allah kwa kuifunga, na wakaifunga siku hiyo Bani Israil. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama Maka kwenda Madina, akawakuta Mayahudi wafunga siku hii, akawauliza ni siku gani hii mwafunga nyinyi? Wakamwambia ni siku ambayo Allah kamuokoa Musa na katuokoa na sisi, kawaokoa Waisraeli kutokana na vitendo vituko vya Firauna na watu wake. Musa kafunga kwa kushukuru na sisi twafunga kwa kushukuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia ana aula bi Musa minkum. Ikiwa hichi kitendo kumbe kakifanya Musa alayhi salam, nyinyi mwamfuata Musa, basi mimi nastahiki zaidi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuokoa Musa na waumini wake. Fasamahu alhabibu almustafa, Mtume naye akaifunga siku ile. Lidhan ayuha alikhwatu alaiza, saumu yaumu Ashura mashruun, kufunga siku ya 10, yani siku ya Ashura ni sheria, sunna muakkada, tena ni sunna ambayo imesisitizwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema saumu yaumu Ashura yukaffiru sanata almadhiya, kufunga siku ile ya Ashura unapata msamaha wewe kusamehewa mwaka mmoja uliopita. Kwa hiyo ni siku ya uokovu. Uokovu ameupata Musa na Bani Israila, lakini hata na wewe na mimi tukifunga ile siku tunaokolewa vile vile, kwa sababu tunasamehewa makosa yetu. Hadha yaumun najah, imeitwa siku ya uokovu kwa sababu ya Musa alayhi salam. Wa hadha yaumun najah huwa alladhi naja Allahu Nuhu alayhi salam, yaumu alladhi istawat as-safinatu ala al-judi fakila bu'dan liqaumi adh-dhalimin. Vile vile siku ya Ashura imeitwa ni siku ya najati. Hajaokolewa Musa tuna Israeli, hapana. Pia ndiyo siku ile ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Nabii Nuh alayhi salam min al-gharaki, kutokana na ile gharka aliyoileta Allah katika wakati wa Nabii Nuh alayhi salam. Akamwambia nabii wake, rkabu fiha majra bismillahi majraha wa mursaha, panda kwenye jahazi kwa jina la Allah, kuenda kwake na kusimama kwake. Jahazi ile siku ambayo istawat ala aljudi, ambalo lilituama likatua kwenye mlima wa Judi, ilikuwa yauma Ashura. Kwa hiyo pia akawakaokoka Nabii Nuh alayhi salam pamoja na wale alladhina amanu maahu, ambao waliamini kumuamini pamoja na Nabii Nuh. Yauma najatin, ni siku ya uokovu. Wala yakfi dhalik, Yauma najati huwa alladhi naja Allahu Adama wa Hawa alayhim assalam. Pia ni siku ambayo Allah alimuokoa baba yetu Adam na mama yetu Hawa, siku ya Ashura. Huwa yaumu alladhi qala Allahu ta'ala fi kitabihi fatalaqa Adam min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa at-tawwabu rahim. Kana yauma Ashura, ndiyo ile siku ambayo Allah alisema baada ya Adam kuasi, alipokwenda kula ule mti ambao alikatazwa asile, wala takraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimina, usikurubie mti huu mtakuwa madhalimu. Adam salam akaja Ibilisi akamzaini, wakenda wakala, kilichotokea wakawa wameasi, fabadat lahuma sawatuhuma, zikavuka nguo zao, zikarihirika aibu zao. Wanadahuma rabbuhuma alam anhakuma, akawatangazia Mola wao, nyinyi sikukatazeni nyinyi antilkuma shajara, sikukatazeni kutokana na mti huo, wa akul lakuma, na nikakwambieni inna shaitana lakuma aduwwun mubin, kwamba shetani kwenu ni adui ambaye yuko wazi hajifichi. Allah akawapelekea maneno, fatalaka Adam min rabbihi kalimati, akapokea Adam kwa Mola wake maneno ya kutubia, fataba alaihi, akatubia. Qala, akasema rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana lanakunanna min alkhasirin. Kana yauma Ashura, Mola wetu tumedhulumu nafsi zetu, kama haukutusamehe na ukaturehemu tumeangamia, tumekula hasara. Allah aliwasamehe akawaokoa na kosa lile. Ni siku ya Ashura vile vile, yauma najat. Yauma najatin aidha huwa alladhi yauma alladhi naja Allahu Yunus ma'a qaumih lamma amanu. Ni siku vile vile ambayo Allah alimuokoa Nabii Yunus alayhi salam pamoja na wale watu wa Yunus walipoamini. Tunajua kwamba Nabii Yunus alilingania watu wake, miaka aliyolingania hakupata hata muumini mmoja, wakawa wanambishia wanamkataa. Yunus akakasirika, akaona bora niwaache mimi nikimbie mbali niwaache. Akaenda akapanda jahazi huko, ikatokea gharaka kubwa, watu wakajua kwamba lazima humu kuna kiumbe amemwasi Mola wake, ndio maana tukumbana na zahma hii. Na ili tulijue, ukisafiri safari yoyote unaosafiri ukafuatana kwenye safari yako na mtu ambaye amemuasi Mola wake vibaya, huyo lazima safari hiyo itakuwa na misukosuko mikubwa sana. Wenzetu walipopata misukosuko walijua kwamba kuna mtu humu asije akatuzamisha bure, ilibidi wapige kura. Kura ikamwangukia Yunus kwamba yeye ndiye muasi, na kweli kaasi, kwa sababu mitume hawatakiwi kukimbia familia zao, hawatakiwi kukimbia kaumu zao mpaka wapewe amri na Allah, kimbieni. Yeye kakasirika hasira nyingi kwamba kila ninavyowaambia hawataki, akaamua kukimbia. Allah akamzamisha kwenye maji, akamezwa na chewa. Allah anasema falaula qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma yunusa lamma amanu kashafna anhum adhaba alkhizyi fil hayati dunya wa matta'nahum ila hin. Falaula kanat qarya, mbona haijawahi kutokea kijiji hata kimoja amanat, ambacho kilifanya kufuru, halafu adhabu Allah keshaileta ile pale inakuja iko njiani. Fanafaat imanuha, ikaamini kaumu hiyo, halafu imani yao ikawasaidia wakati adhabu tayari inakuja. Allah hajafanyi kurejesha akairejesha, hapana, haijatokea. Illa qauma Yunusa, isipokuwa watu wa Yunusu pekee walipata hiyo opportunity, hawajapata wengine. Kwamba Allah aasiwe, halafu sasa ashafungua milango ya adhabu inakuja ile pale, halafu muamini aseme basi narudisha samani yenu. Haijatokea na haitatokea, ila ilitokea kwa kauma Yunusa lamma amanu, pale walipoamini. Kwa sababu kilichotokea ni kwamba Yunus alipokwenda kule akatupwa baharini, akamezwa na chewa, na yeye mwenyewe ndani ya tumbo la chewa alijua kwamba nimeasi, akaleta istighfar, faqala, akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki, subhanak, mola wangu umetakasika, inni kuntu minadh-dhalimina, mimi nimedhulumu ya Rabbi. Kwa hiyo tasbihi yake hii Allah akamjalia samaki akaenda akamtema, fanabadhnahu fil arai, akaenda akamtema katika fukwe.
Huku Allah adhabu tayari ashaileta kulikuja baada ya kwamba kulikuwa na ukame mkubwa wa mvua, Allah akaleta kiwingu cheusi, watu wakawa wanasema mvua leo tunapata hiyo. Wataalamu wakaambia jamani, ile si mvua, kile kimbunga kinakuja cha adhabu. Sasa wakajua kwamba kweli ni adhabu, wamtafuta Yunusu sasa, wamuamini popote alipo, wanajuta. Yunusu yuko wapi? Tembea tembea, wakaenda akamkuta fukweni yumaji. Allah akarejesha adhabu. Falaula qaryatun amanat fanafaaha imanuha, mbona haijatokea kijiji chochote ambacho kiliamini halafu fanafaaha imanuha, imani yao hiyo ikawasaidia ikawanufa. Haijatokea illa kauma Yunusa, isipokuwa watu wa Yunus. Lamma amanu, pale walipoamini, kashafna anhum adhaba alkhizyi, tuliwaondoshea ile adhabu yenye hizaya kubwa. Fil hayati dunya, ile adhabu yenye hizaya katika maisha ya dunia. Wamatanahum ila hin, tukawastarehesha mpaka muda maalum. Yauma najati ilikuwa yauma Ashura pia vile vile. Lidhan, kwa sababu hiyo, hadha yaumu yusamma yauma najaa, hii siku inaitwa siku ya uokovu. Allah kawaokoa wengi, na mimi na wewe pia uokovu tukiutaka tunaupata, kwa sababu Mtume salama amesema saumu yaumu Ashura yukaffiru sanata almadhiya, ukifunga ile siku basi na wewe unapata uokovu wa kusamehewa makosa yako ya mwaka mzima uliopita. Hadha yaumu najaa, hii ndiyo siku ya uokovu. Wa yaumu jihad, na yaumu ya siku ya jihadi, wa tadhhiyati, na siku ya kuchinjwa. Imekuwa vipi pia ikaitwa siku ya jihadi? Fakaifa kana dhalika kadhalik, imeitwa siku ya jihadi na kuchinjwa ilikuwa kuwaje? Kana dhalika kadhalika baada wafati nabii bi 50 ama, ilitokea hiyo baada ya kufa mtume kwa miaka 50. Kana yauma Ashura yauma jihadi wa yauma tadhhiya. Baada ya mtume kufa miaka 50, siku hii ilitokea ikawa ni siku ya jihadi kubwa na ikawa ni siku ya kuchinjwa watu, tena Waislamu wakachinjwa wengi. Ilikuwaje? Inna ahla al-Iraq, hakika watu wa Iraq, fi lhadi wa 60 ama, katika mwaka wa 61 watu wa Iraki arsalu risalata ila Husaini fi lmadina, watu wa Iraki walipeleka malalamiko yao Madina kwa Sayyidina Husain. Wama adraka ma Husain, Husainu ibnu Fatima, Husaini ni mtoto wa Fatuma. Wama adraka ma Fatima, ni kitu gani kitakuja huyu Fatuma nani? Binti Rasulillah, Fatuma ni mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanawe Fatuma Husaini kipindi kile Madina, yuko Madina, yeye ndiyo kiongozi pale. Watu wa Iraq walipeleka malalamiko mara kwa mara, wanapeleka malalamiko kwa Husaini kwamba Husaini, huku Iraki kuna mtoto wa Zaidi, mtoto wa Muawiya Zaid, anatudhulumu Waislamu, anapiga Waislamu, anaua Waislamu, hatuna amani. Njoo huyu umuondoshe, tunataka wewe uwe kiongozi wetu, tuongoze katika Uislamu. Wakawa wanapeleka malalamiko yao, malalamiko wanapeleka mpaka yalipokuwa mengi malalamiko, Husaini akawaahidi ya kwamba nitakuja huko. Basi siku ilipofika anataka kuelekea kutekeleza ahadi yake aliyoahidi, fadhahaba ila Makkata, kwanza akenda Maka liyatufa baiti lharam, kwa ajili ya kutufu nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma baada dhalika jaa ila almadinati fazara qabra jaddi, kisha baada ya kurudi Maka akaja Madina akazuru kaburi ya babu yake ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma baada dhalika dhahaba ila aliraqi liyakhudha alahada, baada ya hapo akafunga safari akiwa aelekea Iraki kwenda kutekeleza ahadi yake. Wa kabla hadha yaumin, na kabla ya siku hii ambayo haijafikia siku kesho Husaini anakwenda Iraq, Istaikadha Ibn Abbas dhata yaumin, Ibn Abbas aliamka asubuhi hiyo, faqala inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ameamka tu Ibn Abbas akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kalimatun allati tukalu inda almusiba, neno ambalo kawaida halisemwi tu, ila likisema kuna msiba, ndio maana mtu anasema inna lillahi wa inna ilaihi. Ibn Abbas kaamka tu na inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Faqalat imraatuhu, mke wake Ibn Abbas akamwambia, madha hadatha Ibn Abbas, kuna nini Ibn Abbas imetokea, mbona umekuja na kilma kama hii? Faqala Ibn Abbas, Ibn Abbas akasema, akamwambia mkewe, raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam fil manami, mke wangu nimesema hivi kwa sababu nimemuona mtume usingizini. Warasulu yaqulu man raani fil manami faqad raani haqa fa inna shaitana la yatamathalu fi surati. Na Mtume sallam anasema yoyote atakayeniota usingizini, akaniona mimi usingizini, kaniona kweli, wala asende kwa shehe, shehe nilimuona mtume vipi kweli? Atakayeniota mimi usingizini basi kaniona kweli. Fa inna shaitana la yatamathalu fi surati, kwa sababu shaitani hawezi, na uhuni alionao hawezi kujifananisha na sura Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ataweza kujifananisha na nabii mwingine wote, lakini si Nabii Muhammad, uwezo huo hana. Kwa hiyo unapoota kwamba nimemuona mtume, umemuona kweli, zingatia ulichoambiwa. Sasa Ibn Abbas anamwambia mkewe, nimemuona mtume usingizini. Madha qala li, kasemaje? Asema wa atani zujajatan mali'atan bidami, alipokuja usingizini akanipa chupa imetiwa damu. Waqala liya, akanambia ya Ibn Abbas, hadha damu lhusaini wa ashabi. Ibn Abbas, hii ni damu ya Husaini na watu wake. Manake inaashiria nini? Ndoto inaashiria kwamba nani Husaini atakwenda kumwagwa damu yake, atauawa pamoja na atakaofuatana nao watauawa. Ndiyo maana Ibn Abbas alipoamka akasema inna lillahi wa inna ilaihi, kwa sababu ndoto inaashiria vifo vya hao. Lakini pamoja na hayo, Husaini lam yakhlif alwa'da, hakukhalifu ahadi yake. Maana kama mimi na wewe ushaotewa ndoto, shekhe, uko uendako uenda kufa, sijui ka utaenda tena, sifikiri. Lakini Husaini halikumrisha nyuma, akaendelea na safari yake. Jamaa ahla baiti, akakusanya watu wake wa nyumbani mwake, akakusanya ndugu zake, akakusanya familia zake, akaondoka zake, wanakwenda safari kwenda kuhamia Iraki kwa ajili ya kuchukua baia, akamuondoshe Zaid bin Muawiya ili awe yeye ndiyo amiri almu'minina pale. Walamma kana fi tariqi qabalahu rajulun yusamma Farazdaq, alipokuwa Husaini yuko njiani anakwenda, alikutana na kijana mmoja aitwa Farazdaq. Fakala al-Husain, Husaini akasema li Farazdaq, kumwambia Farazdaq, aina min aina ya Farazdaq, Farazdaq watokea wapi? Farazdaq ambia min al-Iraqi, natoka Iraki. Fakala al-Husain, Husaini akamwambia Farazdaki, kaifa halu nasi hunaka, umetoka Iraki, watu umewaacha wana hali gani? Maana kila siku unapata taarifa kwamba wanateswa, wanauliwa, wanafanywa fanywa, umewaacha na mazingira gani? Maneno aliyosema Farazdaki yatisha. Fakala al-Farazdaq, Farazdaki akamwambia Husaini, taraktuhum, nimewaacha wao, qulubu nnasi maaka walakinna suyufahum alaik, nimewaacha nyoyo za watu zinakukubali wewe, lakini pamoja na kukubali, panga zao wamekamata mikononi mwao, wakusubiri wakumalize. Hii ni ajabu. Qulubu nnasi maaka, nyoyo za watu zinakukubali. Limadha? Liannahu ibnu binti rasulillah, wanamkubali kwa sababu ni mtoto wa mtoto wa mjumbe wa Allah, hawana matatizo naye. Walakinna suyufahum alaika, lakini pamoja na kwamba wakukubali, lakini wamebebeshwa panga dhidi yako. Maana yake nini? Lianna alyazida ishtarau nufusa bimali, kilichotokea ni kwamba Mtoto huyu Yazid bin Muawiya alizinunua nafsi za watu kwa mali. Walaisa ma Husainu mali, na Husaini hana kitu. Na duniani ukiwa hauna kitu si mtu, wanasema Waswahili. Ndiyo maana wanasema mshairi mmoja fatara, anasema fatara katika dunia leo, fatara liyatima yamshu mamkutan, utamkuta leo yatima atembea humu duniani mamkuta, kila mmoja amchukia, walaisa bimudhnibi, na hajafanya kosa, lakini wanamchukia kwa sababu hana kitu. Utawakuta al-aghniya, matajiri yanamu ala al-yakut wal ulamau yanamu ala turabij. Matajiri wanalala kwenye magodoro utafakia ni ya yakut, lakini mwana wa vyuoni walala kwenye mchanga. Kwa hiyo kilichotokea ni kwa sababu Yazid aliwanunua watu, akawapa cha kuwapa kwamba jamani, fulani akija tummalize. Haya kwetu si mageni, yaweza fanyika sana tu, ni kitu ambacho tukijua sana tu. Aweza tokea mtu akawapa watu pesa wakamfanyia mtu jambo baya, tena wala hana ubaya, lakini akafanyiwa kitu kibaya, kumbe wala hana ubaya, ni kwa sababu tena wale waliofanya vile pengine wanamkubali kwamba huyu mtu mzuri, lakini wamepewa kazi. Je, madha faala Husein? Husein alifanya nini? Alirudi? La. Pamoja na kuambiwa kwamba tayari watu wa Iraki washabeba panga, wako njiani wakusubiri hapo njiani wakumalize. Huseini alichokifanya, alijua sasa ni vita. Kwa hiyo na yeye akakusanya askari akiwa njiani. Njiani wapata askari gani? Akakusanya askari, akapata askari, jeshi lake likawa na idadi 72, akapata askari idadi yake ni 72. Tena fihimul atfalu wan nisa, miongoni mwa hao wakiwemo watoto wadogo na wanawake. Wakati kule kamanda anaitwa Ibnu Ziyadi, kanat ala rasi jaishin idaduhu 4000 dhifi, yeye ana jeshi analiongoza 4000 na ziada. 72, 72 bi 4000 kwa 4000. Kweli kuna vita hapo kweli au kuna kuuawa tu? Tena 72 fihim al-atfal wan nisa, katika 72 kuna watoto wadogo na wanawake pia. Hapa ni kuuawa tu. Lakini hafanyeje? Husaini akakusanya hivyo hivyo. Wakati amelala usiku, amelala bijanibihi Zainab, ubavuni kwake yuko dada yake ya Zainabu anaitwa. Anakuja juu Husaini anaamka, anamwambia dada yake Zainab, ya Zainaba, e Zainabu, inni raaitu nabiya sallallahu alaihi wasallam alana fil manami, nimemuona mtume sasa hivi usingizini kanijia. Waqala liya, na akanambia, ya Husainu innama amma qalilin satakunu indana. Husaini we, baada ya muda mdogo utakuwa pamoja nasi. Indana ain, utakuwa pamoja nasi wapi? Wa hal yusalu anil indiyatin idha kana al indiyatu min fami rasulillah? Hivi wewe unaweza ukauliza alipomwambia kwenye ndoto utakuwa pamoja nasi, utakataka uulize pamoja nasi wapi, wakati mtume wakati wa ashakufa, unajua wapi? Maana yake ni kwamba naye anakufa anamfuata. Fabakat Zainabu, Zainabu walipohadithiwa ndoto hii alilia sana. Kwa nini alie? Liannaha fakadat ba'da mundun qalili, muda mchache nyuma, fakadat abuha Ali, alimkosa baba yake, baada an shahida fil masjid, baada ya kufa shahidi msikitini alipopigwa akiwa anasalisha, kamkosa baba yake kwa muda mfupi. Lakini vile vile wafakada akhuha Al-Hasan, pia alimkosa na ndugu yake mwingine Hasan, baada andussa lahu sumu Famata masmuma. Baada ya Hasan kutiliwa sumu akafa hali ya kuwa ametiliwa sumu. Na wala sio Mama Aisha kama wanavyosema wengine kwamba Mama Aisha kamtilia sumu. La, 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 la. Sasa wawili kawakosa, halafu kabakia yeye na Husaini wanalea familia. Wa ba'da qalilin satafqidu albaqiyatu laha alghaliya, na baada ya muda mdogo ndoto na atamkosa na huyu na yeye atakuwa peke yake. Bakat fi Zainab, alilia sana Zainab. Wa baada istiqadhi Husain, na Husaini alipokusha kuamka na kumpa ndoto dada yake aliyoiota, faqama wa khataba nasa, akasimama akawahutubia watu wake, askari wake. Hiyo hutuba ilikuwa fupi, lakini yaonyesha ujabari wa hali ya juu. Baada ya kuwa tayari kuna majeshi 4,000, yeye ana 72, hawa 72, alisimama akawahutubia akawaambia hivi: ya ahla baiti nabii innal qauma la yuriduna ahadan minkum innama yuridunani ana faman arada minkum an yarja ila almadinati salima fawallahi alladhi la ilaha ghayruhu lakad adhintu lakum birruju'i jamia wada'uni wahdi wa sa'adhallu wahdi mustamsikan bisayfi ma dama sayfi fi yadi irji'u. Anawaambia, enyi watu wa nyumba ya Mtume, hawa watu waliokaa na mapanga njiani 4,000 hawana shida ya yoyote katika nyinyi, hawa shida yao ni mimi. Kwa hiyo isiwe sababu mimi kwenda kukuulishani nyinyi. Faman arada an yaji ila almadinati salima, anayetaka kurudi Madina kwa salama na amani, fa wallahi alladhi la ilaha ghairuhu, na kuwapieni na Allah ambaye hakuna mwingine zaidi yake, lakad adhitu birrujui jamia, na kuruhusuni rudini nyote, msimkafe kwa ajili yangu, lakini mimi sirudi. Wadauni wahdi, niacheni peke yangu. Wasaadhallu wahdi, na nitabakia peke yangu, mustamsika bisaifi, nikiwa nimekamata upanga nikipambana na khabithi hawa. Madama saifi fi dami fi yadi, nitapambana nao madhal tu upanga bado naoweza kuushika mkononi mwangu, nitapambana nao. Nyinyi rudini. Ujabari gani huu? Eti wewe unaambiwa kuna wahuni hapo mbele wamekaa 20, wana shida na wewe, wanataka kukukaba na wana visu, wana na mapanga, kwa mfano kama hapa petu balaa iliyotuingia. Halafu unapata vijana kidogo wapiga karati watano, wanakwambia shehe, twende bwana, sikuletee ujinga. Halafu unasikizeni, hao hana shida na nyinyi, hawa shida ya mimi, nyie rudini. Wafanya hilo kweli? Hao ndio unaambia jamani, katafuteni na wengine. Yeye anawaambia isiwe sababu nyinyi kwenda kupata tatizo kwa ajili, rudini nyote, niacheni peke yangu, nitabakia peke yangu nikipambana na hawa. Madhal tu upanga naweza kuushika, nitashika upanga mpambane nao. Madha qalu, walisema nini kumwambia Husain? Qalu la, walimwambia yabna binti rasulillah, ewe mtoto wa mtoto wa mjumbe wa Allah, nahnu ma'aka, sisi tuko na wewe, la natrukuka wahdaka ya Husain, hatuwezi kukuacha peke yako Husain. Madha nakulu lirasuli sallallahu alaihi wasallam lau taraknaka wahdaka, tutakwenda mjibu nini mtume sallallahu alaihi wasallam tukikuacha peke yako? Tunamjibu nini? Hatuwezi kama kufa tutakufa na wewe. Basi naam, vita ikakutana kwenye sehemu yaitwa Karbala, ambapo kuna baadhi ya watu wapaona mpatukufu kuliko Makkah al-Mukarrama. Huu si kweli. Kuna watu wakitaka kuhiji wenda hiji hapo, yaani panaonekana ni pahala patu. Maana jamani, tuelewane vizuri eh? Hii habari ina shubha ndani yake. Hivi tukiizungumza kuna wengine wafurahi wasema kwa sababu anajua huyu mwenzetu, mimi si mwenzenu. Ila nina tabia ya kuzungumza kilichokuwa kipo. Nina tabia ya kuzungumza kilichokuwa kipo, kilichokuwa hakipo, hata uwe nani, mimi sikuonei aibu. Kwa hiyo haimaanishi eti kwa sababu Husaini, maana kuna wengine washajipanga hivi, weshaandaa misumari yao na minyororo yao, siku hii wanakwenda safari maalum, Kwa kujipiga, kujitoa damu, eti na wao sijui ita inakuwaje. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa sababu Husaini aliuliwa siku ile akapigwa sana, na wao wanajipiga watoke damu na wao. Sasa hiyo akili, wajiadhibu kabla hujaenda kuadhibiwa. Na la kushangaza, hawa wanapewa priority kubwa katika dunia, wanakuwa huru kufanya mambo yao, wanakuwa na maandamano, sijui ndio wanaita nini, wanatembea barabarani na wanalindwa kwenda kufanya hizo habari zao. Toka wewe uone, itakuwa mtihani mkubwa. Kwa hiyo wanajipanga na msafara wao siku hiyo ya Ashura, wanakwenda sehemu gani najua wenyewe wao, wakajipiga wakajipiga. Hichi kitu hakipo. Mtakasirika sana, kasirikeni tu, na mtatoa komenti nyingi, toeni, tumesina muda wa kujibu komenti zenu. Mimi nasonga mbele, sina huo muda kwamba wewe unifanye mimi unirudishe kwenye safari yangu nishughulike na wewe wakati nishakuona wewe ushatimka akili. Mimi nakuachia tu kama vile hauna akili na kuona kama nazungumza na chizi, samahani, lakini mimi nasonga mbele, muda huo sina. Kwa hiyo vita ikakutana kwenye sehemu inaitwa Karbala, pakawa na mapambano makubwa. Tena balaa iliyotokea, jeshi la Ibn Ziyadi lilikuja likakava ule mto wa Karbala, wakauzuia wao. Husaini walipokuja wao wakakaa sehemu ambayo hawana maji. Kwa hiyo wakataka kuingia kwenye vita wakiwa wana kiu kubwa, tena wana njaa kali sana. Maji hawana, maji yapo lakini ndio yamezingirwa na askari wa Ibn Ziyad. Vita inapambanwa, dakika mbili tatu tu watu wakawa ni wenye kuuawa. Wakiwa wanauawa, akapiga kelele mtoto mmoja akiitwa kama sikosei Abdallah Qasim, mtoto wa Hassan, akamwambia, amwita ami yake Husaini, anamwambia baba, nakufa kiu. Mtoto mdogo, inni atshana, na kiu baba. Husaini anamwambia ya Qasim, tahammal qalila fa innama amma qalilin sanashrabu min hawdhi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ambia mwanangu, vumilia na kiu yako. Tafanyaje sasa? Maji nakupa wapi? Mimi nayapata wapi hapa? Stahamili kidogo, muda mchache tutakwenda kunywa maji kwenye hodhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake tunakufa sasa, tutakwenda kunywa huko mbele. Na kweli kilichotokewa, askari wa Husaini wakawa ni wenye kupigwa na kuuawa, wanawake wakakamatwa, kina Zainabu mateka, Husaini mwenyewe akadondoka chini. Amedondoka akiwa kashajeruhiwa mapigo ya mikuki yazidi 80, mapanga yazidi 80, yuko chini amelala kwenye ardhi ya kabla Karbala akiwa amefariki. Haikutosha hapo, baada ya kusha kuuawa akaamrishwa kijana mmoja akakate kichwa ya Husaini aipeleke kwa mheshimiwa. Akenda jamaa mmoja anaitwa Shammar ibn Dhi Jaushan. Hapana, alikwenda kijana mwingine kwanza kwenda kukata. Alipofika tarajafat yadahu, mkono wake ulipata kitetemeshi. Anataka kukata, mkono ukatetemeka vibaya sana, akashindwa kukata kichwa. Kwa nini? Raasu man hadha, kichwa cha nani watakakata wewe? Unajua unakata kichwa cha nani? Mkono ulipata kitetemeshi, akapata hofu, akarudi. Wa hinaidhin inba'atha ashkaha, wakati huo ndio akasimama muovu wao huyo Shammar ibn Jausha, akaenda yeye kukata kichwa. Kabla an yufsila rasa, na kabla hajakata kichwa, nataka bishahadatain, alitamka shahada mbili, kanahu anwanan liyadkhula alfitna, yani akatamka shahada mbili kama kwamba ni anwani, anataka kutia fitina, aonekane kwamba muislamu mwenzake bwana, si unamwona mkorofi. Akenda akakata kichwa.
Allah akamruhusu akakata kichwa cha Huseini. Baada ya hapo, Zainab ndiyo aliyetakiwa abebe kichwa kile cha kaka yake akipeleke kwa Ibn Ziyad. Idhlali kakamatwa teka, afanyaje sasa? Ikabidi abebe kichwa cha kaka yake anakipeleka kwa Ibn Ziyad. Akiwa apeleka kile kichwa, Ibn Ziyadi akamsomea aya akawambia, wama asaba min musibatin fabima kasabat aidikum, haya yote mnayo yaliyokupateni ni kwa sababu ya makosa mliyoyachuma wenyewe. Yani Ibn Ziyadi anamsomea Zainab pamoja na wale waliokamatwa mateka kwamba hichi kipigo na hii idhlali mlioipata hapa, fabima kasabat aidikum, ni kwa sababu ya mambo mliyoyachuma wenyewe. Faradda alayhi tiflun saghir, akajibiwa na mtoto mdogo, mtoto wa Hussein, akamwambia kadhabta ya fajir, muongo mkubwa wewe, muovu mkubwa. Ma asaba min musibatin fabiidhnillah waman yu'minu billah yahdi qalbah. Kaambia unasema uongo, yani mheshimiwa mwambie uongo mkubwa wewe, vovu wewe. Inakuwaje Sheikh? Usiniambie, jijibu mwenyewe. Mtoto mdogo anamwambia uongo, haijatupata kwa makosa yetu. Ma asaba min musibatin illa biidhnillah, hakuna mtihani unakupata ila ni kwa idhini ya Allah, ashaandika utukute. Waman yu'min billahi yahdi qalbah, anayemwamini Allah moyo wake atauongoza. Alipojibiwa hivi, huyu jeuri akaamrisha zabaniyati, khudhuhu faktuluhu, uktulu tifla, mkamateni huyu mtoto muuweni, jeuri mkubwa huyu mtoto jeuri, eh? Uktulu tifla, auliwe mtoto mdogo. Innal fiska la yumayizu baina sighari wal kibar, uovu ni hali hatari sana. Yaani mtu akiwa na uovu wake haupambanui, hatofautishi kati ya mtoto na mtu mzima. Anatoa amri auliwe mtoto kwa sababu kamjibu vile. Hina idhin habbat Zainabu, wakati huu askari wataka kumkamata huyu mtoto, Zainabu alivuma kama si mwanamke, akawaambia iktuluni kablahu fa inni la atahammalu masrabin akhi. Kaambia sasa mmeua mliowaua mbele ya macho yangu, sasa sivumilii tena kumuua huyu mtoto mbele ya macho yangu nikiwa mimi shangazi yake nipo. Niueni mimi kabla ya yeye, mtaniua mimi kabla ya yeye. Siwezi kuvumilia tena kuona vifo vya watu wangu mbele yangu. Utasema mwanamke, mwanamke. Na kweli ikawa salama, mtoto akaachiwa. Hadha yaumul jihad wa tadhhiya, hii ndiyo siku imeitwa siku ya jihadi na siku ya kuchinjwa watu, imeitwa kwa jina hilo. Siku gani ilikuwa? Yauma Ashura fil hadi wa sittina ama, katika mwaka wa 61, yani baada wafati nabii 50 ama, baada ya mtume kufa miaka 50 mtume kafa, ilitokea tukio hilo. Ndiyo maana siku ya Ashura ikaitwa yauma jihad. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Amma ba'du. Ayuha al ikhwatu al a'izza, usikum wa nafsi bitaqwallah. Nakuhusieni tena watukufu wa Kiislamu, siku ya Ashura ni sunna kufunga, na Mtume amesunisha kufunga siku mbili. Maana alifunga siku ya Ashura ya 10, lakini akasema Allah akinijalia kuwa hai mwaka ujao nitafunga na nitaanza mwezi 9 na 10 yake kwa ajili ya kutofautiana na Mayahudi. Mayahudi wafunga siku ya 10, sisi tunatakiwa tufunge 9 na 10 yake ili tutofautishane sisi na Mayahudi. Ni sunna, jitahidi isikupite. Inna Allaha amarakum bi amrin bada bihi binafsi Wathanna bilmalaikati almusabbihati alqudusi wathalatha bikum ayuha almu'minuna min bariyati jinnihi wa insi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Allahumma atik rikabana wa rikaba abaina wa ummahatina minan nar. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.